Wananchi wa Kagongwa kupitia kikao cha serikali ya mtaa na viongozi wa Nzengo 10 kupitia kikao chao cha tarehe 25 mwezi wa 5 2022 walikubaliana kuchangishana fedha kwa ajili ya kununua eneo la malalo baada ya eneo la awali kuonekana kuwa limejaa na lingine kuingiliwa na kujengwa nyumba za makazi. Katika makubaliano hayo, wajumbe walikubaliana kuchangia jumla ya shilingi milioni 10. Jumla ya fedha taslimu ilipatikana shilingi milioni 4,400,000, milioni 7,452,000. Jumla ya shilingi milioni 4,600,000 zilitumika kujenga matundu 10 ya vyoo shule ya msingi Ipyagula. Kuna jumla ya shilingi 210,000 zilitumika kuchimba visiki eneo la kuzikia Ipyagula, eneo lile la zamani, walitumia shilingi 210,000. Jumla ya matumizi yote yakawa shilingi milioni 4,810,000 na baki ikabaki shilingi milioni 2,642,000.
Sawa.
Wanadai eneo ambapo lilikuwepo sehemu ya Gembe likiwa Mpera, tuseme Mpera bani lilikuwa la mdogo wangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lile eneo badala ya kuanza maelezo, katibu tawala akasema huyu sasa hivi tunaondoka naye, hatuwezi kusubiri na hakuna kumpa muda.
Unaondoka naye nani sasa?
Mdogo wangu
Alikuwa nani wakati huo yeye?
yeye alikuwa muuzaji wa eneo, sawa.
Ah, sawa. Ehe.
Badala ya pale eneo likakosekana, akiwa ameliuza kwa Mika mtoto wa Bwana Mariko.
Kwa Mika huyu.
Mika yuko mtoto.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Badala ya pale katibu tawala akasema sasa hivi ninaondoka naye. Hapo hapo gari ikapatikana, akapakiwa mdogo wangu akaondoka na akawekwa ndani. Nikamtuma Mika yule akaenda, nikamwambia nenda kazungumze nao ili kusudi umpe hela lile eneo la Gembe pamoja na nyumba uuze.
Sawa. Sawa.
Na akauza milioni 7, zikapatikana zile milioni zote zile ambapo zilizokuwa zimetolewa.
Ah, hizi za wananchi. Kwa hiyo ziliwahi kununua kumbe eneo kwanza.
Zilikuwa zimetangulizwa zikabaki kidogo, wakachelewa kumpa,
Zilitangulizwa. Mkataba ukavunjika.
Akauvunja,
Akalipa zile hela.
akalipa zile hela, zikarudi ofisini, wala hakupewa muda wala dakika wala lisa.
Zikarudi ofisini.
Tunachotaka hela.
Kazi ya mbunge ni kuangalia kwamba wananchi wake wanatendewa haki. Hoja yetu ya msingi ni kwamba, na kilicholeta mzozo ni kwamba nyie mlichanga pesa kwa ajili ya malalo, zilipobadilishiwa matumizi mliombwa. Mtu akitoa hela yake, kwanza michango imepigwa marufuku ya shule. Huu mchango nyewe mlitoa Wanzengo, ulipohama kwenda shuleni mliombwa, mlijulishwa, mlikubali. Waliokubali walisaini, waliokataa ni haki yao kukataa, na waelekeze hela ziende wapi.
Mimi nimesema kwa moyo mweupe, sina tatizo na wananchi, nimejikomiti zote kabisa.
Utazirudisha zote milioni 7 na kitu.
Yaani wananchi msipate shida, hela zote
Haya, sawa, hela zipo.
ndio hivyo, yaani hela zote nimesema mbele yenu, hamna shida.
Mwasunya ataondoa kujishosha, sawa.
Kila nikipitisha viongozi hapo wakisimama, wanaokuja kushika maiki tukero tutoa milioni 7, milioni 4, ni njaa tu yani zinazotokea. Hamna kitu kingine. Sasa mimi nataka niwaulize Mheshimiwa Katibu Tarafa sijui nani, yani haya maelezo mkitaka muende vizuri, hawa watu waliohusika mngekuwa mmewakabidhi huko wako local, ili wao inaeleza vizuri.